Kwingineko, chama cha wauguzi humu nchini jioni ya hii leo kimetangaza kusitisha mgomo ambao umeathiri pakubwa huduma za wauguzi katika kaunti ya Mombasa kwa siku ya tano mfululizo. Awali mkutano mpya umefanyika huku kaunti ya Mombasa ikifika mahakamani kuwalazimisha wauguzi hao kurejea kazini, wakati ambapo wauguzi hao kupitia katibu wao mkuu wanahimiza kwamba serikali ya taifa isimamie sekta ya afya, wakidai kwamba kaunti ya Mombasa imelemewa kutekeleza ama kusimamia shughuli hiyo. John Juma na maelezo zaidi.
Hatua ya kaunti ya Mombasa kuwasilisha kesi mahakamani kutaka wauguzi kutia sahihi mkataba wa kurejea kazini ndiyo mbinu ya hivi punde katika harakati za kuokoa huduma za uuguzi zinazozidi kudorora katika hospitali za umma.
Koti imeamuru sahihi tu, imeamuru hawa watu wasaini hiyo, na kesho isipite saa 1 asubuhi wawe kazini, na mimi nawangoja, wasipokuja kazini chuma wanacho.
Kauli ya Gavana Joho inajiri saa chache tu baada ya katibu mkuu wa chama cha wauguzi nchini Seth Panyako kutishia kushinikiza serikali ya taifa kurejesha huduma za afya kwa serikali kuu.
This strike has been occasioned by the laxity of Mombasa County and incompetency of the Mombasa County to handle the health docket.
Mgomo huu umedumu kwa siku 5. Wauguzi wanalalamikia uchelewefu wa marupurupu, uchelewefu wa kupandishwa vyeo, kando na tetesi za kutozwa ada za NSSF, NHIF na matozo mengine ilhali haziwasilishwi fika.
Zile pesa ambazo hazitaweza kaunti ya Mombasa haijatuma na zile deductions ambazo zote wamekuwa wakikata kutoka kwa wanachama wetu, tuna uhakika sasa zitapata kutuma, na ikiwa kaunti ya Mombasa itaweza kutuma hizo pesa, basi tuna njia nyingine ya kurudi kotini na tushtaki sasa kaunti ya Mombasa.
I hereby declare that the strike that has been ongoing by the nurses in Mombasa County is hereby called off, and all nurses to report on duty on or before 7:30 a.m. tomorrow as ordered by the court.
Miongoni mwa hospitali zilizoathiriwa pakubwa ni Coast General, Port Reitz, Chuda na Likoni ambazo hadi sasa hazipokei wagonjwa wapya, huku waliolazwa wakiruhusiwa kutafuta tiba kwingineko. Katika muda wa miaka 3 sasa, Mombasa imekumbwa na misururu ya migomo katika huduma za afya, hali inayoibua swali kuhusu mifumo ya kufaa kurekebisha hali.
Sisi CDF na county government ya Mombasa italipa kuwafundisha nyinyi msiopungua 300 katika KMTC ili muweje kutumikia huduma ya watu wenu mkiwa na certificate ya kuqualify kazi hiyo.
John Juma, KTN, Mombasa.